Tutaanza na Mheshimiwa Profesa Shukrani Elisha Manya, atafuatana na Mheshimiwa Oran Manase Njeza, Mheshimiwa Omar Mohamed Kigua ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa nafasi ya kuchangia hoja ya Waziri wa Madini ambayo inatamani tupitishe bajeti ya shilingi bilioni 89.3 kwa ajili pia ya malengo makubwa ya kukusanya maduhuli yanayofikia trilioni 1.006. Na nitangulie kuwaomba waheshimiwa wabunge kwamba kesho yetu ya madini kama sekta ni kesho njema, na hivyo tuunge hoja mkono kwa kupitisha bajeti yao. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, katika sekta ambazo tumeshuhudia ukuaji wake mwaka hadi mwaka ni sekta ya madini, na ni kweli kwamba kwa mwendo ambao tunakwenda nao, ile 10% ya kuchangia pato la taifa kufikia dira yetu ya taifa ya mwaka 2025 itaweza kufikiwa bila shida. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, hii inatokana na maono makubwa ya wakuu wetu wa nchi, lakini pia na uongozi mzuri wa wizara na taasisi zilizo chini yao, lakini pia na uelewa mkubwa wa wadau kwa maana ya wachimbaji wakubwa na wadogo, pamoja na watu wote ambao wanajihusisha na sekta ya madini. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, niruhusu nitoe pongezi za dhati na za pekee sana kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa diplomasia yake ya hali ya juu. Na hii ni kwa sababu katika ile ziara ya makamu wa rais wa Marekani tulisikia ahadi ya kujengewa kiwanda kinachotengeneza betri kwa kutumia madini yetu ya nickel. Huu ni ukombozi mkubwa na lazima tumpongeze sana rais kwa jinsi ambavyo anajua kutumia diplomasia yake katika kuvutia uwekezaji nchini. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, kinachochagiza ukuaji huu wa sekta pamoja na mambo mazuri ambayo tunayashuhudia ni pamoja na yale mabadiliko ya sheria ya madini ya mwaka 2017. Na ni kweli kwamba hatua kubwa imepigwa, na hasa katika kuwawezesha Watanzania kushiriki kutoa huduma katika migodi, lakini pia na kuwahudumia wachimbaji wadogo. Na kama kuna wizara inatamani kujua namna local content inavyotekelezwa, waende Wizara ya Madini. Kwa hiyo hilo ni jambo la kujivunia na tunawapongeza sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, hata hivyo katika miaka hii 6 ya kuwepo kwa sheria ya madini, ni muhimu pia tukafanya tathmini na kuona kama zile fikra tulizokuwa nazo mwaka 2017 zinatekelezeka, zingine au zingine hazitekelezeki. Na kwa jinsi hiyo kuna mambo ambayo kama wizara wanaona kwamba hayakuwa sawa na matarajio, basi yanaweza yakaletwa ili kwamba yaweze kurekebishwa. Na moja ya mambo kama hayo ni leseni hodhi. Leseni hodhi, Mheshimiwa Mwenyekiti, zimerudishwa serikalini kwa njia ya sheria, lakini wawekezaji nao bado ni kama hawana ridhaa nalo, lakini pia wachimbaji wadogo wanaziangalia na kuzichokonoa wakati fulani. Kwa hiyo unakuta kwamba si sisi wala serikali wala wawekezaji wanaofaidika. Nadhani hili Mheshimiwa Waziri anaweza akaona kama ndani ya muda huu linamletea shida, basi anaweza likafanyiwa marejeleo. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati Tume ya Madini inaanzishwa ilileta pamoja watumishi ambao walikuwa na viwango tofauti vya mshahara, na ilitegemewa katika kuleta upatanifu na ulinganifu wale wadogo wasogezwe katika wale waliokuwa na mshahara mkubwa, lakini jambo hili halikufanyika hivyo, badala yake wale wakashushwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili linaleta kupunguza morali, na wakati ambapo ndio watu unaowategemea waweze kukusanya maduhuli ya trilioni 1. Sasa hawa ni watumishi, Mheshimiwa Mwenyekiti, yaani walikuwa juu alafu wakashushwa. Na ukiangalia ile payroll, kama mtu alikuwa na commitment zake huko nyuma, Wengine walipata mshahara negative, hasi. Anaendaje kukusanya maduhuli huku hana fedha? Kwa hiyo hili nadhani liko kwenye ofisi ya Mheshimiwa Simbachawene utumishi. Hebu vuta mafaili uangalie hawa watu, kwa sababu pia wakati mwingine serikali tujifunze kulipa ujira sawa sawa na kazi ya mtu. Yaani mtu anakwenda Mererani kilomita 2, anakwenda kuchukua Tanzanite ya bilioni 3, alafu anapoileta juu baada ya kuthaminisha mshahara wake unahesabika maelfu kadhaa. Nadhani tujifunze kulipa kwa kadiri ya ujira wa mtu. Si sawa mtu aliyezama kilomita 2 analeta madini ya thamani ya bilioni 3, mshahara wake mwisho wa mwezi unahesabika. Yes, naye ana roho na nyama na damu jamani, au? Kwa hiyo hilo nadhani Mheshimiwa Simbachawene unaweza ukaliangalia. Hebu livute katika mafaili yako uwasaidie hawa watumishi wa Tume ya Madini ili morali wao upande, waweze kukusanya maduhuli ya trilioni 1.006. Mheshimiwa Mwenyekiti, nije sasa kwenye hoja yangu ambayo nataka kuichangia asubuhi ya leo. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, siasa za kimataifa zina makundi ya wenye uchumi nchi 7, tunawaita G7. Lakini pia siku za karibuni kuna kundi la watu wanaitwa BRICS. Hawa BRICS ni Brazil, ni Urusi, ni India pamoja na China na Afrika Kusini. Hawa watu katika kujaribu kuondoa matumizi ya dola, kwa sababu ni kama ni makundi yanayoshindana, wameamua kwamba wao watakalolifanya kubwa ni kununua dhahabu kwa wingi, kuweka akiba katika nchi zao. Kwa nini naleta siasa hizi za kimataifa katika mjadala wangu asubuhi ya leo, Mheshimiwa Mwenyekiti? Hoja hapa ni kwamba kama hawa ambao wanajaribu kuona kwamba ili uchumi wao uweze kutengemaa, wanaiona dhahabu kuweka akiba kama njia ya kuimarisha uchumi, kwa maana ya kwamba wakati ujao yawezekana, nani ajuae, dola yawezekana isiwe na nguvu katika kufanya biashara ya kimataifa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja yangu ni kwamba, na kwa sababu pia sheria yetu inaturuhusu, kifungu cha 88 cha sheria ya madini kifungu kidogo cha pili kinasema mrabaha hapo mbele uweze kukusanywa kwa thamani ya madini yaliyosafishwa, refined gold, ili tusaidie na sisi kama nchi tuweze kuwa na akiba ya dhahabu ili tuweze kulinda na kutegemeza uchumi wetu ambao unaendelea kukua siku kwa siku. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja yangu ni kwamba dhahabu tunayo, refineries tunazo, hebu sasa tufikirie. Yaani ifikie mahali tunapopanga mipango yetu ya uchumi na kuukuza, basi tununue dhahabu na kuiingiza katika benki yetu ya nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja yangu nyingine niongee habari ya Liganga na Mchuchuma kwa kidogo. Pamoja na kwamba inapenda kuongelewa katika Wizara ya Viwanda, lakini bado ni madini na wala si bidhaa hadi pale yalipo. Kwa hiyo ni sawa tu kuiongelea katika muktadha wa madini. Mheshimiwa Mwenyekiti, Liganga kuna chuma, vanadium na titanium, madini yote ambayo yana thamani kubwa sana. Lakini pia Mchuchuma kuna makaa ya mawe mazuri kabisa, na kimsingi ndio huwa kielelezo cha makaa ya mawe katika mfuatano wa madini Tanzania. Sasa hawa watu walipewa leseni kwenye kampuni ya Ubia mwaka 2014, na sheria zetu za madini zinawaruhusu angalau miezi 18 wao wameanza uchimbaji, hawajaanza.
Malizia mchango wako Mheshimiwa, muda wako umeisha.
Mheshimiwa Mwenyekiti, basi ninakushukuru kwa hayo, wakati mwingine Mungu akijali.
Malizia muda wako, muda umeisha. Asante sana Mheshimiwa.